Naam, hujambo na karibu mpendwa msikilizaji, tupate kuenenda kwa pamoja. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo basi, karibu kwenye himizo letu kwa kiduchu tu, tuweze kusemezana pale kwa kiduchu tu, na nahisi naam, tuweze kusoma andiko asubuhi ya leo kwenye kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura yake ya 4 mstari wake ukiwa ni wa 7. Naam, unaweza ukaanzia mstari wa 6. Naam, upate kuelewa zaidi, lakini niruhusu tu kwa ajili ya muda nisome mstari mmoja, mstari wa 7 pale. Na mwandishi wa pale kitabu hiki asema kwamba nimefanya bidii katika mashindano, nimemaliza safari yote na imani nimeitunza. Naam, mwandishi anasema kwamba amefanya bidii na ametunza. Kwa Kiingereza King James Version inasema kwamba tumezoea kuisema, kuiquote, I have fought a good fight, I have finished my course, I have kept my faith. Narudia tena, I have fought a good fight, I have finished my course, I have kept my faith. Naam, maandiko yanaposisitiza pale kwamba amepigana vita vilivyo vyema, ni kumaanisha kwamba kuna vita ambavyo ni vyema, kuna vita ambavyo si vyema. Na swali ambalo nahisi tu kuuliza asubuhi ya leo mpendwa msikilizaji ni kwamba je, wapigana vita vya aina gani? Wapigana vita vya aina gani? Kwa sababu mara nyingi napoangalia pale kuna vita vya aina nyingi. Of course kuna vita vyema na vile visivyo vyema. Naam, nasema hivyo kwa nini? Mpendwa msikilizaji, napoangalia katika swala hili, of course tukiangalia vita vyema, number 1, tukifuatilia tu mstari huo, anasema vita vyema, I have kept my faith. Vita vyema ni vita ambavyo imani unashikilia imani yako, unahakikisha kwamba hujabadilika, hujayumba yumba, basi hivyo ni vita vyema. Ni vita ambavyo basi unafika mahali licha mambo yanaenda mrama, lakini unabakia kwamba hauenendi kinyume. Ni vita ambavyo hautoki nje ya neno la Mungu, unabakia, I have finished my course. Sijatoka nje, nimebakia tu kwa njia yangu. Kuna wale ambao ni wanariadha ambao tunajua sana hapa nchini, utapata kwamba wakienda kule nje wanang'ara kweli, kama jana alikuwa anagusia kuhusiana na vile Wakenya wanazidi kutamba kwenye riadha. Na unapata kutambua kwamba ukiwa mwanariadha kuna zile mbio, kuna pahala ambapo umepewa, pahala ambapo yafaa ukimbilie. Ukifika mahali kuna laini imechorwa, kwa mfano mnazunguka uwanja, alafu kuna laini imechorwa kwa uwanja. Ukifika mahali utoke kwa hiyo laini uingie katikati ya uwanja, ni kama unakata, unasonga katikati ya uwanja, basi moja kwa moja utakuwa disqualified. Si kwa sababu hukukimbia mbio, unaweza kuwa uko number 1, unaweza kuwa uko number 2 au number 3, lakini la ajabu ni kwamba kwa sababu umeingia katikati, umetoka kwa laini, umeingia katikati ya uwanja, utakuwa disqualified. Kwa hiyo basi inabidi maintain lane yako. Hata kwa kuendesha magari, maajali zingine hutokea barabarani. Kwa nini? Unapata labda barabara ni highway, magari zinaenda side moja, so you wonder, hakuna kupitana. Unajua kupitana mtu anaweza mesa, alafu mnagongana head on, si head on. Magari unapata mnaenda upande mmoja, lakini lingine limegonga lingine mpaka lingine limepinduka. Kisa na maana ni kwa sababu mtu alitoka kwa lane yake, kakosa kujua lane yake ni hii. Kwa hivyo basi katika maisha pia tunahitaji kuenda na lane zetu, kila mtu na lane yake, hakuna kutoka kuyumbayumba huku na kule. Na naposema hivyo basi utapata kwamba kuna vita vilivyo vyema. Unapotoka huku kando, basi ni kupigana vita visivyo vyema. Kwa mfano, kwa wale ambao labda maana kama kuna vita vyema, kuna vita visivyo vyema. If there's a good fight, then there's a bad fight. Naam, na wengi wetu kwa sasa hivi utapata kwamba tunapigana vita ambavyo si vyema. Huyo mtumishi hapa amesema pale nimepigana vita vilivyo vyema, lakini wengi wetu tunapigana vita ambavyo si vyema. Kivipi? Unapata mtu number 1, unapigana vita ambavyo kwa njia moja au nyingine uko kwa vita na ni competition pale kazini, competition pale kwenye ploti, kwenye kanisa, unang'ang'ana na watu, unavurugana na watu, kisa na maana ni competition ama ni wivu, roho chafu. Inakuwa si jambo nzuri. Kuna healthy competition na kuna ile unhealthy competition, wakati ambapo unafanya vitu kujionyesha na kutaka kuprove so and so wrong. That is wrong. Kwa hivyo basi kuna watu ambao wanapigana vita ambavyo si vyema. Naongea na mtu ambaye labda si vita tu vya aina hiyo, kuna vita vingine mtu anapigana vita ambavyo si sawa. Kuna kitabia uko nacho na umeshindwa kuacha. Kwa mfano, una kitabia cha wizi, Kitabia cha uongo, kitabia cha masturbation, kitabia cha usherati, kitabia cha ulevi. Kwa hivyo unang'ang'ana tu kwa ulevi, unang'ang'ana, tunasema hii ni kitu ambacho tulizaliwa nacho kwetu. Hii vita vya aina gani? Si vita vyema. Kuna watu ambao wanang'ang'ana asubuhi ya leo. Ndipo sana kuuliza tu asubuhi ya leo, ni vita vya aina gani napigana navyo? Mwingine umeshindwa kuacha, let me say in general, dhambi. Umeshindwa kuacha dhambi. Ni vita vya aina gani? Kwa sababu umeshindwa. Unasema kule kwetu watu hawaolewi hawaoi mke mmoja, lazima ukae na wake kadhaa. Kwa hivyo ni vitu uko unapigana tu. Je, vita vyako ni vya aina gani? Ni vita vya dhambi? Ni vita vya kwenda nje ya neno la Mungu? Ni vita vya aina gani? Mungu atusaidie mpendwa msikilizaji. God may you settle us in our battles. Umesema katika neno lako kwamba Bwana, vita si vyetu bali vita ni vyako. Bwana, tupiganie katika hali zote. Sijui ni kipi ambacho unang'ang'ana nacho. Labda kuna wengine anafika mahali wacha na dhambi tu. Mwingine ni vita, hajui kumanage fedha zake. Ikifika saa giving church hajui, hana cha kupeana, kutoa. Kisa na maana ni kwa sababu pesa akipata hajui kumanage pesa. Zikiingia zinamchoma tu. Kwa hivyo anang'ang'ana. Ni vita vya aina gani? Si lazima iwe ni dhambi tu. Kuna watu wanapigana vita tofauti tofauti. Wengine kuna kitu ulifanya na kupindua hicho kitu imekuwa vigumu. Na kuuliza ni vita vya aina gani? Ombi langu ni kwamba Mungu akupiganie. Mungu akupe ushindi katika vita. Na zaidi ya yote uondoke kwa vita vibaya, upigane vita vilivyo vyema ambavyo ni vita vya imani, na utapata ushindi katika Kristo Yesu. Kwa jina la Yesu, amen. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Mungu akushindanie upate ushindi mkuu katika vita hivi vya imani. Shalom and God bless you. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.